For the public consumption. Gentleman is here.
Ni miaka 4 tayari imekwisha kupita tangu tumpoteze rapper toka Chicago nchini Marekani. Huyu ni King Von kutoka kwenye maadhi ya muziki wa Real Music, na alifariki Novemba 6 mwaka 2020 kwenye tukio la kurushiana risasi baada ya ghasia kutokea kati ya genge lake na genge la msanii mwenzake Quando Rondo. Na hii ni tukio ambalo lilitokea huko ATL Georgia mwaka 2020 kwenye lounge itwayo Monaco Hookahs. Na kwenye tukio hilo la kurushiana risasi ndipo rapa huyu, yani King Von, alishambuliwa kwa risasi kadhaa, na kisha mara baada ya hapo sasa akawaishwa hospitalini na baadaye kuelezwa kuwa amefariki dunia. Lakini kwenye tukio ambalo lilitokea mpaka kuupelekea umauti wake, watu wengine sita walijeruhiwa vibaya, wakiwemo watu kutokea kwenye genge lake, lakini pia watu wengine kutokea kwenye genge la Quando Rondo. Licha kuwa kesi baada ya rapa huyo kuzikwa siku 8 baadaye, yani tangu kifo chake, na akiwa amefariki huku akiwa na umri wa miaka 26 tu, miaka 3 baadaye kesi iliweza kufutwa na kutokubaini wahusika ama chanzo ama kubaini wahusika moja kwa moja wa matukio. Sasa mmoja wa watu ambao walijeruhiwa vibaya kwenye urushianaji wa risasi kwenye tukio husika alikuwa ni rafiki wa karibu wa rapper King Von, huyu anaitwa Louis Tim, na kwa jina lake maarufu anafahamika kama Louis. Sasa rafiki huyu wa karibu wa King Von alijeruhiwa kwa kupigwa na risasi kichwani na kuumia vibaya sana. Sasa kwa mara ya kwanza ameweza kuachia picha ambazo zinamuonesha baada ya kufanyiwa matibabu, yani kufanyiwa surgery kwenye kichwa chake, kuondoshwa kwa risasi. Hivi ndivyo ambavyo anaonekana kwa sasa. Yani unaweza ukahisi ukimtazama kwa mbali ukadhani kuwa amevalia kofia hizi ballet, lakini hapana, hiki ni kichwa cha mtu, yani amepasuliwa katikati na kisha nusu ya upande wa kichwa chake ukawa umeshuka kwa chini na kwa kama muonekano wa kofia, lakini hapana, hiki ni kichwa cha mtu na kimeweza kuathiri hata eneo la uso wake, kwani ukimtazama kwenye uso upande mmoja ni kama jicho lake limeweza kufunikwa kidogo na hata sehemu za nyama kujikunja na kuonekana kama upande mmoja amevimba, lakini yote yote tu ni kutokana na shambulizi la risasi iliyotokea mwezi Novemba 6 mwaka 2020, lakini kunusurika kifo baada ya kufanyiwa surgery na sasa kuwa na muonekano huo. So hizi ni picha ambazo kwa sasa zimeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakiweza kureact kwa kumwonea huruma, lakini wengine pia wakidai kuwa siku yake ilikuwa haijafika na ndio maana mpaka sasa yupo hai, lakini katika muonekano mwingine kabisa. So na kuwekea picha mbili tofauti. Picha ambayo unaona hapo pembeni ni kipindi ambacho jamaa alikuwa vizuri tu, yani hajashambuliwa kwa risasi mpaka kufanywa surgery na kuwa na muonekano huu ambao unauona kwenye picha ya pembeni. Nataka ushushe comment yako. Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.